Mtazamaji wa Kola Online TV, Elimika Kidigitali, leo tupo na mdau mkubwa kabisa kutoka kwenye ile kamati ya Shinyanga International Trade Fair, na tunaenda kuzungumzia masuala mazima ya hii Shinyanga International Trade Fair, lakini pia lengo kubwa ni kuweza kukuelimisha, kukuelekeza fursa ambayo itapatikana katika hilo tukio la Shinyanga International Trade Fair. Mimi hapa naitwa Josephine Charles. Tuungane na huyu mdau hapa tuweze kupiga naye story. Karibu.
Asante.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Bernard Mwata, maarufu kama Ben King, ni mratibu mkuu wa maonesho ya Shinyanga International Trade Fair.
Wow, ndivyo ambavyo umemsikiliza, lakini pia tutaenda kufahamu zaidi kuhusiana na Shinyanga International Trade Fair. Kwa nini Shinyanga International Trade Fair?
Ni maonesho ya kimataifa yanayofanyika mkoani hapa Shinyanga, lakini yanahusu wanashinyanga, nje ya mkoa wa Shinyanga, kanda zingine ndani ya Tanzania, mikoa mingine ndani ya Tanzania, nchi ya jirani na nchi za mbali kidogo na East Africa au Afrika Mashariki.
Walengwa hasa ni kina nani?
Okay. Walengwa ni taasisi zote, kada zote za kimaendeleo, taasisi rasmi na zisizo rasmi, sekta zote, sekta ya utalii, sekta ya madini, kilimo, afya, pamoja na sekta bunifu katika biashara. Kiujumla sekta zote za kimaendeleo ndani ya mkoa.
Umesema taasisi. Je, ni zile taasisi ambazo zinajihusisha na biashara peke yake ama taasisi ambazo pia hazijihusishi na biashara?
Tukisema taasisi tunamaanisha taasisi zote, kada zote za kimaendeleo. Kwa mfano NGOs, governmental organizations, private sector, pamoja na sekta zingine za SME, wale wajasiriamali wadogo wadogo kupitia SIDO.
Mpaka sasa hivi umewafikia wangapi?
Tuna washiriki wengi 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 sana. Wajasiriamali wadogo zaidi ya 500 tayari wameshapata mwaliko nchini na nje ya nchi kama Burundi wanakuja, Rwanda na nchi zingine za karibu. Lakini kwa makampuni tumeshafikia watu zaidi ya 100 na bado tunaendelea. Mialiko imeshatembea zaidi ya 300 na zaidi, na bado tumeweka mipango mikakati na wanakamati wanaendelea kufanya mialiko mbalimbali kupitia emails na
Na pengine mwamko ukoje baada ya kuwafikishia mwaliko wahusika ama walengwa?
shukran. Mwamko uko vizuri sana. Washiriki kwa mfano, naweza kutoa mfano wa karibu na kuiletea imani watazamaji kwamba nimekuwa mratibu mkuu maonesho mbalimbali kama Tanzania Business Summit, Fahari ya Geita Trade Fair ilifanyika mwezi wa 5 mwaka huu kwa mafanikio makubwa. Maonesho ya Mara International Expo imefanyika kwa mafanikio makubwa, lakini pia mikakati ilikuwa inaendelea ya Shinyanga ambayo imeratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa ikishirikiana na SIDO, Chamber of Commerce au Chamber ya wafanyabiashara na sekta zingine za kimaendeleo. Kwa mimi ndo mratibu mkuu, na kwa mafanikio yote yale nimetaka Shinyanga iwe zaidi ya mikoa yote hiyo. Na wale washiriki tumefanya kitu kinaitwa joint logistics, sababu kuna watu wanatoka mbali ya kanda ya ziwa. Kwa hiyo tumejaribu kukusanya watu wengi ambao bado wapo ndani ya kanda ya ziwa wanaotegemea kushiriki maonyesho ya haya ya Shinyanga, kwa sababu Shinyanga ni sehemu ya fursa mbalimbali. Kwa mfano, ndo mkoa wenye fursa ya viwanda, wawekezaji katika viwanda, kanda ziwa nadhani namba 1, lakini kitaifa inaweza kuwa namba 5. Lakini pia Shinyanga kuna madini ambayo ni madini hadimu sana kama almasi, na tuna kiwanda pale kikubwa sana kinaitwa au machimbo inayoitwa Williamson's Diamond Mine, ni machimbo kongwe kabisa. Lakini pia tuna Bulyanhulu iliyoko Kakola, ni pati ya uwekezaji wa watu wa Barrick, na Barrick unajua wanachangia kipato kikubwa sana kitaifa. Nadhani walifululiza miaka ya nyuma kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo Wawekezaji walioko Shinyanga ni wakubwa, bado kuna packaging industries wanaotengeneza vifungashio. Tuna viwanda vya pombe kama Hanson's Choice inatokea mkoa wa Shinyanga. Tuna wamiliki wa petrol stations na transport industries, lakini vile vile tuna wabunifu na viongozi wanaotokea mkoa wa Shinyanga ambao ni celebrities na icons wa nchi. Kwa Shinyanga kila mmoja anatamani ashiriki Shinyanga kuweza kukutana na hizi fursa, lakini pia ni gateway ya kuingilia nchi za jirani kama Sudan. Ukipitia Uganda unaingia Sudan, Uganda, Rwanda, Burundi. Vile vile unaweza kupitia huko ukafika Kenya.
Labda sasa Bwana Ben, hebu niambie kwa wale ambao tayari mmeshawapa mwaliko na ambao wameshathibitisha kushiriki Shinyanga International Trade Fair, hem tuambie wao watafaidika vipi na hiyo Shinyanga International Trade Fair?
Faida zao zinajulikana, ndio maana wamerespond kushiriki, kwa sababu unapomwalika mtu na anatoa pesa yake katika kushiriki, lazima mueleweshe kuhusiana na namna atakavyofaidika. Kwanza kabisa ni masuala ya media. Tutakuwa tunawafanyia interviews kupitia media yetu Kola TV, lakini pia tuna media zingine mbalimbali kama Jambo FM iliyozinduliwa kupitia event kimatangazo.
Kola TV. Okay.
Haijazinduliwa rasmi lakini kimatangazo.
Sawa.
Lakini matangazo kuhusiana na hii event, lakini pia ni fursa kwa washiriki wetu na wenye kampuni mbalimbali pamoja na taasisi za serikali kuweza kuwafika kupata ofa za zile matangazo. Lakini tuko na masuala ya matangazo ya barabarani, matangazo ya mitaani, logo zao ziko zimewekwa kwenye haya matangazo.
Okay. Okay.
Tuna mabango ya mitaani, street banners zile. Tuna vipeperushi mbalimbali. Tunatumia na media zingine ambazo ni media kongwe ambayo ni national level, kuweza kuwafikia watu mbalimbali walao Shinyanga pafurike. Maonesho ya Shinyanga ya kimfano.
Okay. Sawa. Mtazamaji wa Kola Online TV, Elimika Kidigitali, tupo hapa na Bwana Beni ambaye ni mratibu mkuu wa Shinyanga International Trade Fair, na tumeshaweza kuzungumza machache kati ya yale mengi ambayo yataenda kufanyika. Hatujajua ni lini na hatutaki kufahamu, lakini kikubwa ni wewe kuweza kufahamu kwamba malengo makubwa ya Shinyanga International Trade Fair ni yapi, ili hata kwa wewe ambaye unatutazama na kutusikiliza pia vile vile uweze kushiriki katika hilo tukio la Shinyanga International Trade Fair. Na tutarajie nini zaidi, Bwana Ben?
Mtarajie mengi sana. Tuna burudani ya aina yake, tutakuwa na live band, watu wa Fresh Air Garden watakuwa live pale, napiga band yao, lakini tumesource na wasanii mbalimbali kutoka Dar es Salaam na miji ya karibu kwa ajili ya kutumbuiza. Tutakuwa na mabaa kutoka Kahama, Mwanza, mabaa makubwa, zile corporate restaurants, kwa ajili ya kukusanya watu mbalimbali, watu watakesha pale, kutakuwa na nyama choma, lakini vile vile tutakuwa na tuseme digital entertainment kutoka Jambo Group of Companies. Tegemea vitu vingi na vitu mbalimbali, burudani kutoka kwa wasanii wa live band, wasanii wa level za kimataifa na level za kitaifa. Watakuwa wanaburudisha pale usiku kucha. Tutakuwa na mabaa mbalimbali kutoka Kahama, kutoka Mwanza, mabaa ya Shinyanga. Pale watu watakesha, wanakula nyama choma, wanapata vinywaji, lakini kutakuwa na usalama wa hali ya juu kwa sababu ofisi ya mkoa pia ndo tuseme waandaaji wa tamasha hili, maonesho haya tuseme ni kama vile sherehe ya mkoa. Sherehe ya mkoa ni kwamba tunataka kufanya kitu kikubwa zaidi, burudani ziwe za kimataifa zaidi, stage tuwe nayo ya kimataifa zaidi. Lakini vile vile Jambo Food Products wametuandalia burudani kupitia rig lao la kisasa, ma DJ wao kutoka media yao, lakini vile vile branding hata ya sehemu ya Butorwa ni ya kitofauti kabisa. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi, michezo ya watoto, animal zoos, kutakuwa na kila aina ya tuseme ya fursa ya kusababisha mtu aweze kurudi mara mbili mbili Kila siku.
Labda Bwana Ben nikukatishe kidogo. Hatuhitaji kufahamu yanaanza lini na yanaisha lini, lakini yatatumia siku ngapi?
Maonesho haya maximum ni siku 10.
Siku 10.
Siku 10 ikiongezeka siku labda kwa ridhaa mkuu wa mkoa au mgeni rasmi, basi tunaweza kuongeza siku zingine 2-3 mbele yake, lakini maximum tumepanga siku 10.
Sawa. Sasa hebu tuambie, umezungumzia swala la burudani na swala la wasanii. Nimekusikia kwa makini ukitaja kwamba ni wasanii kutoka ndani na nje ya mkoa. Vipi kuhusiana na wale wasanii wa nyimbo za asili ambao ndo wazao wa mkoa wenyewe, ambao wanautambulisha mkoa wenyewe? Je, mmewaidhinisha kwenye Shinyanga International Trade Fair ama la?
Yeah, nikitaja wasanii nimejumlisha wote. Wasanii wa ndani ya mkoa na nje ya mkoa, level ya Bongo Flava, level ya live na level ya wasanii wa asili. Kwa sababu eneo lenyewe ni eneo lililotengwa kwa ajili ya masuala ya utalii au promote utalii wa Shinyanga. Kwa hiyo tuna section ambayo inahusika na masuala ya tamaduni za Wanashinyanga, tamaduni za familia za Wanashinyanga, waasisi wa mkoa wa Shinyanga. Nianzie wapi?
Popote tu.
Okay. Kama unavyosema kwamba burudani, ina maana burudani ni jumla jumla. Kuna burudani upande wa wasanii wa asili, lakini kuna burudani upande wa Bongo Flava, live band, wasanii wa ndani ya mkoa wa Bongo Flava pia, lakini vile vile wale wasanii wa asili watakuwa wanatokea katika kaya mbalimbali ndani ya mkoa kwa ajili ya kuwashindanisha pale na kuweza kuonesha vipaji vyao. Wengine watakuwa wanaburudisha tu na kukaribisha wageni.
Labda ufafanuzi zaidi useme sasa na kila mmoja aweze kusikia na kutambua. Ulisema yanafanyika wapi ama yatafanyika wapi?
Viwanja vya Buturwa, Zainab Terak Open Grounds.
Okay. Barabara ya kuelekea Old Shinyanga. Mtazamaji wa Kola Online TV, tupo hapa na mratibu mkuu wa Shinyanga International Trade Fair. Tunazungumzia masuala mengi sana. Najua maswali yatakuwa ni mengi sana, lakini pia kuna mwingine ameshahamasika kuweza kushiriki katika haya maonesho na pengine anatamani kujua ni wapi pa kuanzia. Bwana Ben, karibu.
Mtangazaji wetu utaniruhusu pia baadaye niweze kutaja namba za simu waweze kujuzwa wapi wanapoweza kupata taarifa kamili kuhusu maonesho haya.
Yes.
Vile vile ukienda ofisi za mkuu wa mkoa, ukaonana na sekretari wa mkuu wa mkoa au ofisi ya RAS wa mkoa. Ukiweza kwenda ofisi ya mkuu wa mkoa taarifa kamili utapata, ofisi ya RAS taarifa kamili utapata, SIDO taarifa kamili utapata, chemba ya wafanya biashara taarifa kamili utapata. Lakini kwa kupata taarifa popote pale, kama ni mbali ulipo, naweza nikataja na namba zangu za simu ni 0789 030 604. Narudia tena 0789 030 604.
Wow. Mtazamaji, huyu ni mratibu mkuu wa Shinyanga International Trade Fair, Bwana Ben. Tumezungumzia mengi sana na mwishoni kabisa ametaja namba zake za simu kwa yule ambaye atawiwa kushiriki tukio hili mujarabu ambalo litafanyika kwa takriban siku 10 katika viwanja vya Butulwa ama Zainab Telak, barabara ya kuelekea Old Shinyanga pale. Basi ni fursa, kamatia fursa mapema kama ambavyo amesema kwamba wale wote ambao watashiriki pia watapata nafasi ya kujitangaza. Lakini Bwana Ben, vipi kuhusiana na vyeti vya wale ambao wameshiriki? Watapatiwa vyeti kama sehemu ya wao kushiriki au inapita tu kimya kimya?
Ndio, ni swali zuri. Kama kawaida yetu tumepanga kuwapa vyeti wale washiriki wa wadogo, wajasiriamali wadogo, wajasiriamali wa kati, investors. Tunategemea kuwapa special awards. Makampuni katika level ya ushiriki tunategemea kuwapa awards pia. Tuna board certificates, special certificates ambazo ni za kumbukumbu kabisa za ubao, lakini vile vile tuna zile trophies kwa ajili ya sponsors wetu au wadhamini wetu.
Okay, na mpaka sasa hivi Hali ya wadhamini ikoje? Wanajitosheleza ama bado mnawahitaji?
Wadhamini hawajawahi mtu akatosheka akiwa na tamasha kama hili, maonesho yanahitaji pesa nyingi kidogo. Kwa hiyo nina waombeni wadhamini, wasamaria wema waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki, kujitolea kusupport tamasha hili, kudhamini na ukapata faida za udhamini. Lakini vile vile tunategemea ujio wenu kwa wingi. Maonesho yakiwa na movement ya watu, hayo ndo maonesho. Kwa hiyo tunategemea waangaliaji wapo wengi pia.
Labda swali la kichokozi kidogo. Tupo Tanzania na tupo mkoa wa Shinyanga. Lugha yetu ya mawasiliano ama lugha ya taifa ni Kiswahili. Kwa nini katika haya maonesho mkaamua kuita Shinyanga International Trade Fair badala ya kutumia Kiswahili chake?
Asante. Kiswahili chake ni maonesho ya kimataifa ya Shinyanga. Kwa Kiingereza ni Shinyanga International Trade Fair. Hakuna utofauti kwa sababu Shinyanga sio kijijini kivile. Investors asilimia kubwa wameajiri wasomi na wao ndo wanapitisha write-ups zetu, lakini vile vile kuna wana Shinyanga ambao wamesoma nje na wameoa watu kutoka nchi za jirani. Kwa hiyo ni rahisi sisi kutafsiri kwa Kiswahili, lakini jina likaitwa hivyo kwa sababu tunalenga Shinyanga ya kimataifa. Umesema kijijini, ndio maana tunataka kuondoa watu kwenye dhana ile, wasiwazi kwamba Shinyanga ni kijijini.
Sio kijijini, ni Tanzania.
Shinyanga ni Tanzania. Sorry, ni Tanzania. Lakini Shinyanga katika mikoa yote kanda ya ziwa niliyotembelea, Shinyanga inaongoza kwa viwanda ambavyo vinaofa ajira kwa watu wengi.
Kwa nini mnatumia kauli mbiu inayosema Go Shinyanga, Go International?
Ni kauli mbiu yetu ya maonesho haya kwamba kuanzia sasa mwana Shinyanga, mwanafunzi, yule anayekuja katika maonesho, walimu wote wawaze Shinyanga katika level za kimataifa. Tunajaribu kuwaondoa katika dhana kwamba Shinyanga kuna mambo tofauti na mambo ya kisasa. Kwa hiyo tunajaribu kualika mabalozi, tayari inaleta dhana ya internationalia. Tunaleta burudani ya kimataifa, inaonyesha kwamba iko kiinternationalia.
Kuna msanii wa kutoka nje ya nchi atakuja kutumbuiza
Ndiyo, tutakuwa na wasanii kutoka nje ya nchi sana sana kwenye uzinduzi, kwenye nchi ambazo zitashiriki, lakini sio zote.
kwenye nchi zile ambazo zitashiriki? Okay.
Kuna nchi baadhi tumechagua wasanii watatokea kule kuja kurepresent nchi zile.
Okay.
Ndio.
Sawa, pengine kama una la ziada.
La ziada tu kwamba mjitokeze, tunawapenda wana Shinyanga, tunawakubali. Ndio maana tuko hapa. Go Shinyanga, go international. Narudia tena, tutaje wote. Go Shinyanga, go international.
Go International.
Go Shinyanga, go international, go Shinyanga.
Go International. Go Shinyanga. Nikushukuru sana Bwana Ben.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, ndivyo ambavyo tumehitimisha, tumedokeza kuhusiana na Shinyanga International Trade Fair. Tutaendelea kudokeza siku hadi siku, na hata ikiwezekana basi tutaanza kuwatafuta mdhamini mmoja baada ya mwingine tuweze kutambua ushiriki wake, atafanya nini, amefanya nini tayari, na tutarajie nini mambo mengine mengi ya msingi. Unahitaji kushiriki maonesho ya biashara kwa mkoa wa Shinyanga, basi namba za simu zilishatajwa. Kauli mbiu yetu ni Go Shinyanga, Go International.
Go international.